Aliyelianzisha yeye kakimbia. Sasa kilichobakia ni vita ya kunguru ambayo haiamuliwi na wala haingiliwi na mtu yoyote, na kama unavyoona siku zote vita ya panzi furaha kwa kunguru. Sasa imefikia hatua ambapo Alikiba na Diamond Platnumz tunaweza tukasema kwamba bifu linaanza kujengwa tena, na yote kwa yote nafikiri atalaumiwa sana Master J kwa sababu imefikia hatua ambapo Diamond Platnumz yeye kama yeye, kwa taarifa za chini kabisa na watu na wadau karibu kabisa walioko naye katika lebo ya WCB ni kwamba kitendo alichoweza kukifanya Alikiba Diamond hajakipenda, kwa sababu katika swala ambalo pia hata kwa baadhi ya mashabiki na hata kwa baadhi ya wasanii wameweza kumwataka Alikiba baada ya kuandika ujumbe mrefu na kuweza kumjibu Master J, kwa sababu kitendo kile kimeweza kuonyesha dhahiri shairi kwamba Alikiba hataki kushauriwa na amekuwa ni msanii mkongwe, msanii mkubwa ambaye hakustahili kumjibu kwa sababu ni changamoto za sanaa, na kama vilivyo kabisa kwamba Master J hakuzungumza kwa ubaya, bali ni kuhakikisha kabisa kwamba anawatengeneza na kuwajenga wasanii kutokea Tanzania, kwa sababu basically ni kwamba lengo la Master J ni kuhakikisha kabisa kwamba wasanii wanapokuwa kwenye upande wa live band ama live performance, basi wahakikisha kwamba wanajitahidi na wanapambana kabisa kwenda na kasi ya mziki unavyotaka wa live performance, lakini pia wasifanye kama wanabana pua. Kwa hiyo kwa Master J lengo la kuwashauri wasanii na kuwaita wabana pua Alikiba na hata pia kwa wasanii wengine, lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba wasanii wanabadilika kupitia yale aliyoweza kuyazungumza. Sasa hatujajua kwa Alikiba jinsi alivyoipokea, ameona ni kama dharau na akapromosha ujumbe kupitia mtandao wake wa Instagram na kumjibu Master J kwa maneno ambayo bila shaka hata kwa Diamond hayajapendwa kabisa. Diamond hajafurahia kitendo cha Alikiba kumjibu vile Master J, na hapa kilichotokea sasa ndo ugomvi na bifu linapoanzia tena, kwa sababu Diamond anamtetea Master J na Diamond kwa sasa yuko upande wa Master J kwa sababu yeye Diamond amekuwa ni mtu wa kukubali kukosolewa. Kwa hiyo kitendo cha Diamond yeye kukubali kukosolewa na Master J alafu huku Alikiba amekataa kukosolewa na Master J, manake inatengeneza chuki na inaendeleza bifu lao. Kama ni chuki na kama ni chanzo cha bifu, basi nafikiri kimeweza kupatikana, na vitu tunavyozungumza Diamond kwa sasa yuko sambamba kabisa na mshikaji mdau wake mkubwa kabisa ni Master J, na ndio maana nitakukumbusha hata kwenye upande wa fainali za BSS Bongo Star Search Diamond aliweza kuwepo na aliweza kuhusika kwa sababu ni mtu wa karibu sana na Master J, ni mtu wa karibu sana na watu wote kabisa waliohusika na BSS. Kwa hiyo ni lazima watakuwa upande wa Nasib Abdul. Kwa hiyo hapa bifu ndo lilipoamshwa. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Je, unahisi ni sawa kwa Master J jinsi alivyoweza kutoa ushauri? Na tusiache tu kwa Master J, le huyu the King Ali Kiba Master Kariakoo. Je, unahisi na yeye alivyoweza kumjibu Master J, producer mkubwa kabisa kutokea Tanzania, ni sahihi ama sio sahihi? Na vipi kuhusiana na upande wa Nasib Abdul, kitendo cha kumkalia kimya Master J na kumkalia kimya Ali Kiba unakionaje?